Unafikiri nini kiweze kufanyika kwamba timu zote zimeshuka mkoa wa Iringa, nini kiweze kufanyika kuweza kurejea katika furaha ile ya michezo?
Mimi ninachosema, yaani hili swala lina tuseme lina wigo, kuna sehemu pana ya kuzungumzia. Sio swala tu la viongozi wa vilabu na sio swala la chama cha mpira, sio swala la yaani, kwa sababu nimemsikia kakaangu Costa Magoroso hapo anasema wao kama chama cha mpira wanashauri sawa, wanashauri baada ya nini? Yaani kuna majukumu ambayo chama, unajua ukitaka kufanya jambo, mimi nataka tuulizane ukweli. Chama cha mpira cha mkoa mfano, vyama vyake shiriki, fanya kiko hewani tu, vyama vyake shiriki ni vyama vya mpira vya wilaya ambapo ndio wanachama wake, pamoja na vyama shiriki ambavyo tuseme labda vyama vya wilaya pamoja na chama cha makocha, chama cha makocha, chama cha waamuzi na mfano. Alafu unakuja sasa hivi vyama vya wilaya wanachama wake ni vilabu ndio vinavyowachagua viongozi wa wilaya. Kwa hiyo siku zote mpaka uchaguliwe, vyama vya kweli, unapoenda kuchaguliwa sehemu yote unagombea, ni lazima kuna kitu unatakiwa useme utawafanyia wale wanaokuchagua. Naomba nirudie hapo nieleweke. Unapokwenda kuwachagua, unapoenda kuomba kura, unataka ugombee sehemu fulani, unataka ulete maendeleo. Kwa hiyo lazima useme kuna vitu vya msingi unawashawishi wale wanaotaka kuchagua kwamba utawaletea waweze kuchagua. Kwa maana hiyo ni kwamba chama cha mpira cha viongozi wanaogombea chama cha mpira kwenye wilaya, ni lazima kuna vitu vya msingi wao wanaviambia vilabu kwamba jamani, tuna matatizo labda ya walimu, ya matatizo ya marefa, ligi haichezwi kwa ubora, mkinichagua mimi ligi zetu za wilaya zitakuwa zina wadhamini. Si lazima useme uvutie watu wakuchague. Na ukija kwenye mkoa lazima kuna vitu vya msingi useme ili viongozi wa wilaya wakuchague. Na ukija kwenye taifa, kwenye uongozi wa FIFA kitaifa, lazima kuna vitu vya kimaendeleo vya mpira utavizungumza ili viongozi wa mkoa, wajumbe wa halmashauri kuu wa taifa wakuchague. Hilo la kwanza. Kwa hoja yangu ni kwamba huwezi ukafika mahala wamekuchagua, umeshakuwa kiongozi kwa mfano wa wilaya au umekuwa kiongozi wa mkoa, baadaye unasema matatizo kwenye wilaya au matatizo kwenye vilabu hayakuhusu. Hilo mimi nalikataa, sio kweli. Ni vitu ambavyo vinakugusa. Kuna utakuwa unaongoza nini sasa wewe? Wewe kazi yako nini? Lazima kuna vitu vya kimaendeleo. Ndio maana nikamwambia leo mfano FIFA wanaleta hela za maendeleo ya mpira Tanzania, nchi zao wanachama wanazipa hela. CAF wanaleta wataalamu kusaidia, mara nyingi kuna kozi zinafanyika za waamuzi, kozi za ukocha, kozi mbalimbali, wanaleta programu za maendeleo. Huwezi ukasema leo kwa sababu CAF tu wamechaguliwa viongozi wa CAF au wa FIFA wawaachie tu nyinyi wenyewe kuishi nyinyi wenyewe, haiwezekani. Kuna kitu lazima mshirikiane. Sasa hoja yangu nasema viongozi kwa mfano vilabu, huwezi kushughulikia timu nne. Lazima viongozi wa chama cha mpira wilaya wajibike, lazima viongozi wa chama cha mpira mkoa wajibike. Kwa sababu nini ninachosema? Maendeleo ya watu sio maneno, maendeleo ya watu ni mpira unaochezwa, ni hizi timu kupanda madaraja. Kwa sababu leo ukiwa una timu za ligi kuu unapata sifa kwenye chama cha mpira cha mkoa na wanapata hela. Kuna hela wanapata, mechi zikichezwa kuna 1% fulani inaenda chama cha mpira cha mkoa. Kuna hela wanapata kupitia, yaani Lipuli hapa ikichezwa ukienda kuna mgao unaenda Lipuli wanapata, TFF wanapata, bodi ya ligi sisi tunapata, lakini chama cha mpira mkoa wanapata mgao kupitia timu ya Lipuli. Huwezi ukasema wamewajibika kwenye hiyo timu. Kwa hoja yangu nilikuwa nasema ilitakiwa wahakikishe kwamba hizi timu zinasaidiwa kuanzia hata masuala ya program, yaani huyu kule kule. Huwezi ukaziacha hivi kama wakiwa unasubiri refer useme wewe unashauri nini? Unashauri kitu gani? Kwa hiyo mimi hoja yangu nilikuwa nataka kusema ni kwamba ni lazima Wanairinga tuamke, na hili mimi nasema kuna matatizo kwenye vilabu, lakini kuna matatizo kwenye chama cha mpira. Lazima watuambie. Na vile vile hata kama kwa mfano, mimi nakupa mfano leo uliangalia Lipuli 99% wachezaji wanatoka nje ya Iringa. Njoo timu ya Mtwivila 99% wachezaji wanatoka nje ya Iringa. Njoo Iringa United 99% wachezaji wanatoka nje ya Iringa. Panama nayo hivyo hivyo. Hoja yangu ni nini? Tungekuwa tuna ligi bora ya wilaya, tungekuwa tuna ligi bora ya mkoa, tungepata wachezaji wa ndani wa hapa, ingepunguza gharama za uendeshaji wa vilabu. Leo Lipuli asilimia kubwa hela imetumika kulipa wachezaji kuwasafirisha. Ile hela ilikuwa inaweza kabisa timu ikaanza kusajili, lakini kwa sababu ya nini? Inawezekana hatuna ligi bora ya wilaya, hatuna ligi bora ya mkoa. Sasa kipindi hivi watu, bwana kakaangu Costa Magoroso hapa mkwepi, mngekuwa mna ligi nzuri za mkoa, ligi zenye ushindani, ligi inachezwa. Mimi nakupa mfano, wewe Lubumbashi karibu mstari bodi mstari kufika uwanjani. Inafika mahala msimu mzima ligi daraja la nne inachezwa, ligi daraja la tatu inachezwa, watu hawajui kama kuna ligi. Yaani hawajui kama kuna ligi inachezwa msimu. Maana zamani msisimko ule ulikuwa mkubwa, msisimko ulikuwa watu mnajua kinachoendelea kitu gani. Kumbe sasa hivi hakuna. Yaani hakuna kabisa, kama unajua kama kuna ligi hamna, hakuna mashindano yote makubwa ambayo Iringa yamefanyika ya mpira. Tuambieni kweli, mimi leo tunasubiri mashindano ya Patrick Katilo.
Na unafikiri kwamba Majeki kwamba wanasema kwamba kwa hichi ambacho kimefanyika kwa timu kuweza kushuka kwamba viongozi waweze kuwajibika, wawajibike kwa kosa lipi?
Unapozungumzia uwajibikaji, ndio maana nimesema hivi, kuacha Lipuli wataadhibiwa na viongozi wa Lipuli wataadhibiwa na wanachama wao. Viongozi wa chama cha mpira wilaya, mimi na imani kabisa kwenye uchaguzi unaokuja huu lazima watabanwa maswali na vilabu kwamba jamani, kulikuwa kuna kamati gani ya kutulinda? Kwa sababu sisi ndio wanachama wenu. Tunapokuja kwenye mkoa nao ni hivyo hivyo, kwamba itafika mahala sasa viongozi wa vyama shiriki vya mkoa watasema bwana, tulikuwa tuna timu nne, tulikuwa na timu ya daraja kama vizuri, tulikuwa na timu ya ligi kuu, tulikuwa na timu ya daraja la kwanza, tuna timu ya daraja la pili, kwenye ligi ya wanawake tuna timu. Yaani tulikuwa tuna mpangilio mzuri. Leo kwa zote kwa barabara kama vile usingizi, umelala umeamka hamna kitu. Sasa hivi watakuwa viongozi wa vyama vya wajumbe wa mkutano mkuu, kama hao viongozi wataangalia tu usoni. Mimi nazungumza kweli, viongozi wetu ni rafiki zangu, Ngaya rafiki yangu sana, sisi rafiki yangu mwenyekiti rafiki yangu sana, Mduda sana, huyo mshike wote, yaani kaka Costa huyo sana. Mimi mwenyewe nimemshikia viatu. Nimemshikia viatu akiwa anacheza, nimekuja nimemuongoza kama kiongozi wa Lipuli. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mtu wangu wa jirani sana. Lakini nazungumza kama kuna vitu wamefeli, lazima tuelezane ukweli. Lakini watu tunaoneana aibu. Ndio maana juzi nilikuwa naambia mtu mmoja kwa matokeo haya yaliyotokea, ingekuwa ndio utawala wa zamani wa Bwana Mpera au nani, leo ungesikia yowe kwenye magrupu, viongozi hawafai, viongozi wajiuzuru. Lakini sasa kwa sababu kwa kina Kazema kina Costa tunaonea aibu au tunacheka cheka tunalamba maneno, lakini wamefeli. Wamefeli.
Na Majeki kwamba tumeona kwamba moja kati ya mkakati ambayo walikuwa wakijadili hapo jana kwamba ni pamoja na timu kuweza kukabidhiwa kwa mmoja kati ya familia ili waweze kuiendesha familia. Labda kwa mtazamo wako wewe kwamba hili linaweza likasaidia timu ya Lipuli kuweza kurejea katika hadhi yake.
Ndio maana mimi nimesikitika sana. Nimesema waliokuwa kwenye kikao cha jana wameniangusha sana. Wameniangusha sana. Unajua sisi wengine tunaambiwa hatuna sifa ya kuongoza kwa sababu hatujasoma. Lakini nataka niwaambie watu sisi ambao hatujasoma ndio tumeirudisha hiyo Lipuli hapo ilipo. Sisi ambao hatujasoma, mimi sasa hivi ninavyokuambia, fuatilia sehemu yote, wewe mwenyewe mwandishi unajua. Wakati mimi kipindi sijaingia kwenye Lipuli, kila mwaka nilikuwa naendesha timu chini ya mashindano mawili. Nimeendesha mashindano mengi sana mpira hapo Iringa. Nikaja ikatokea maneno maneno, nikaamua kuachana. Leo ambia ndio sema hoja yangu nini? Masuala ya elimu na masuala ya timu nyingi, angalia kwa mfano, nenda kwa mfano Morogoro pale kuna timu ya Maweni. Kaangalia wale wanaoongoza ile timu ni darasa la saba. Wenyewe uhakika wa kula hawana, lakini wanapewa majukumu ya kwenda kusajili wachezaji zaidi ya 30. Nenda kaangalia Maji Maji ya Songea, viongozi wake wote yani ni watu ambao wenyewe hawana elimu. Hoja yangu ni kwamba watu wengi wenye elimu hawana muda wa mpira. Hizi timu maskini nataka mtu muda wa kujitolea, upate muda wa kuzunguka, upate muda wa kwenda kuombaomba huku na huku. Wengi waliosoma wana aibu, hawana muda wa kuanza kufika mahala sasa hivi aanze kuzunguka huku na huku apite kwa ajili ya masuala ya timu. Kuu hapo ni shahidi, amehangaika na African Wonders huyo, muda aliohangaika na Wanderers sasa hivi Kikulu angeweza kwenda sajili, angeweza kwenda na Costa Pili, sababu angeenda kulima nyanya Kidamali, muda aliopoteza ule sasa hivi naweza kusema kwa mbali kimaisha. Hoja yangu ni kwamba walipoteza muda kwenye mpira. Sasa tunarudi kwenye issue ya jana. Hicho ni kera, tulikuwa tuna mipango. Familia ya Asasi imesaidia mpira Iringa, mimi sikatai, nakubaliana. Lakini tukasema kesho na kesho kutwa ile ni familia, ile ni mtu binafsi. Kuna kufilisika, kuna kuwepo, kuna kuwa huko. Ameyumba kiuchumi. Imefika mahala amemshinda timu ya Lipuli, itairudisha wapi? Ndio maana nikatoa mfano wa Yanga. Hela aliyoipoteza Manji kwenye Yanga ilikuwa ni nyingi. Lakini hela ile aliyoitoa Manji angewekeza kwenye mipango na program ya maendeleo ya Yanga, leo Yanga ingesimama yenyewe. Ndio maana mimi leo nampongeza GSM anachofanya pamoja na kuisaidia Yanga, anatoa hela sasa hivi, lakini ametoa hela kuwaita wale watu wa Hispania wanakuja kutengeneza program Yanga ijitegemee yenyewe. GSM anafanya kwamba yeye akiondoka kesho aifanye Yanga taasisi imara ijiongoze yenyewe. Ndio mimi nasema leo tukimtegemea hasa kesho yupo kesho hayupo. Lipuli tutengeneze program za kwetu, viongozi wenyewe isimame. Ndio malengo hayo. Iringa United itengeneze program ijisimame yenyewe, Mtwivila na nyingine hivyo hivyo. Lakini tukitengeneza mazingira tukawa tunategemea kuomba watu kwenda kuombaomba bila kuwa na program, hatuwezi kusimama. Kesho watu tunaoomba tukiwa hawana, tunafeli.
Kwa hivyo hoja yako Majeki kwamba timu hizi kwamba zisikabidhiwe kwa mtu binafsi, zikabidhiwe kwenye kampuni.
Mimi ndio ninachosema ni sahihi. Na ni kweli utapata furaha ya muda. Utapata furaha, yaani tajiri akiumwa mimi naumwa. Ukisikia gari ya tajiri imeanguka na mimi utapiga gari zangu zimeanguka. Hayo sio maisha. Sasa haiwezekani hivyo. Kwa hiyo itengenezwe kwa mtu kama anakuja adhamini kama mimi nitawadhamini Lipuli kwa miaka mitatu basi. Baada ya hapo naomba msimame wenyewe. Hatukatai kitu kama hivyo. Yaani nimesema nani kwa tunapenda lakini sio vizuri vitu vya bure. Hoja yangu tutadumaa. Sasa unakuta watu jana wameenda kwenye kikao wote mawazo hasa ya timu. Haya
Tajwa pia maeneo mengine kwamba unakuta maslahi binafsi ya baadhi ya viongozi kwamba yamekuwa yakikwamisha michezo, lakini kwamba unafikiri katika mkoa wa Iringa kulikuwa na swala la maslahi binafsi kwa baadhi ya watu kwamba wachumia tumbo kuwa wengi hadi kupelekea kwamba hizi timu kuweza kushuka,
Naomba urudie tena kidogo.
Kwamba baadhi ya maeneo kwamba wamekuwa wakilalamikiwa watu waliopo kwenye michezo kwamba ni wachumia tumbo, kwamba kinachopatikana kwamba anatia kwenye matumbo yao, hawapeleki kwa wachezaji, hawapeleki kwenye timu, kwamba labda katika mkoa wa Iringa unafikiri labda hili limeweza kuhusika pia timu kushuka?
Maneno haya huwa hayakosekani obvious. Lakini mimi ninachosema hata wakati nilipokuwa naongoza Lipuli ilisemwa, lakini nilikuwa naambia katibu wangu yule Chikolo tusimame, kwa sababu kinachosemwa kama kina ukweli au hakina ukweli anakijua yule anayesemwa. Kwa hiyo hoja yangu mimi hata viongozi walikuwa baki na laumu kitu kidogo tu kwamba maneno haya utayamaliza kwa kufanya kazi. Maneno haya utayamaliza kwa kuwajibika. Maneno haya yatakwisha kwa kuweza, yani kusio kuna matatizo kwenye timu. Sasa kama maneno yanasemwa alafu kwenye timu, kwa sababu tunaomba turudi kwenye kamati ya utendaji ya Lipuli. Kamati ya utendaji ya Lipuli sio moja. Nakwambieni kwa sababu ninaijua Lipuli na wajua wale wote, ndio nimewakabidhi timu. Ayubu Kiwele wanamlalamikia wajumbe wa kamati ya utendaji kwamba hataki kujaza nafasi ya mwenyekiti, lakini ukitaka kuangalia wajumbe wenyewe nao wadhaifu, kwa sababu hesabu kamati ya utendaji ya Lipuli wako karibu 8. Ayubu Kiwele ndiye mjumbe yuko peke yake. Nyinyi wengine 7 8 mnashindwa nini hata kumsimamisha? Kama hoja mnasema nyinyi wote mnataka uchaguzi, yeye Ayubu hataki uchaguzi, nyinyi mnashindwa nini kumsimamisha? Haya, la pili wanasema wao wako tayari kujiuzuru. Waandike barua kujiuzuru Ayubu wa wapi? Kwani walipoenda kugombea walikuwa wanagombea kama timu? Kila mtu anaenda kugombea Lipuli peke yake. Sasa kama mnagundua timu imewashinda, kwa sababu wote wakina Shabani Chima kina Maiminga wanasema sita, ukiwauliza waandike barua wataki. Andikeni barua basi ya kujiuzuru, kwa sababu siku ya mwisho Ayubu akibaki peke yake, wote kamati ya utendaji itakuwa haipo. Sasa wanashindwa nini kuandika barua za kujiuzuru zaidi ya kuja kupiga kelele tu, wao sisi bwana Ayubu dikteta, si Ayubu hataki kufanyisha uchaguzi. Inawezekana Ayubu ana matatizo, mimi sina ubishi. Sina ubishi kwa hilo. Lakini yeye haiwezekani mtu mmoja wa vitu watu wote mko karibu 7. Wakati kwenye vikao mnaweza kumwazimia mkamuondoa, mnashindwa nini kulifanya hilo?
Sasa Majeki, kwamba unafikiri labda kwa maono yako kwa kushuka kwa hizi timu zote za mkoa wa Iringa, kitu gani kiweze kufanyika ili kwamba timu hizi ziweze kurejea tena?
Mimi ninachosema hizi timu zina wanachama na zina viongozi. Kwa hiyo mimi siwezi nikawasemea Iringa United, siwezi nikawasemea Mtwivila, siwezi nikawasemea Panama. Mimi naisemea Lipuli kama timu yetu, timu yangu. Sisi sasa hivi tunaendelea na masuala ya usajili. Mimi nikwambia jana mimi niko Dodoma naelekea Musoma, na kama unafahamu sijui Lipuli mechi nyingi, kuna mawasiliano yapo, tunawasiliana na watu wa Dar es Salaam, kuna baadhi tunawasiliana na watu na wachezaji. Kwa hiyo sisi tunaendelea, yani kwenye Lipuli yetu tupo. Haya malumbano, si viongozi hata kwa makofi tunaweza tukaondoa hata kesho, hatupunguzi. Lakini cha msingi sisi tunaanza usajili na tunaendelea na viongozi wanaendelea ya kwao, tunaunganisha nguvu kuhakikisha kwamba tunapata timu nzuri. Mwenyezi Mungu kunako majaliwa tutarudi ligi kuu. Na kwa Iringa hapo ndugu yangu Steven hapo nashukuru, nakwambia wazi. Timu Iringa ya kushuka na kupanda ni Lipuli. Hao wengine wasindikizaji watapiga kelele, watalaani maneno tu, watafanya nini ngojea, lakini Iringa timu iliyobeba dhamana ya mkoa wa Iringa ni Lipuli, na ndio ambayo tulikuwa tunaona inashuka inapanda inashuka inapanda, na imani tutapanda.
Majeki, sie tukushukuru sana kwa ushiriki wako katika kipindi hichi na maneno yako kutu, lakini kwamba yanajenga kwa kiasi chake.
Nashukuru sana.
Asante. Ni Abu Majeki huyo.
Ameleta changamoto.
Kaleta changamoto.
Na anachompenda mimi Majeki kwamba hakwepeshi.
Ni muwazi. Ni muwazi, muwazi.
Na amezungumzia timu ya Mawenzi Morogoro kwamba inaendeshwa na watu darasa la 7
Yeah.
Darasa la saba.
hawana elimu, lakini watu ambao wanajitoa wanapenda mchezo, kwamba unakuta timu inafanya vizuri.
Na watu wasomi wanaona aibu
Lakini
Lakini kuna kitu hapa amekwepa kwepa.
kwenda ku
Cha kwanza alichokwepa, hataki kuonyesha madhaifu yaliyo kwenye uongozi wa Lipuli.
Hilo
Lazima tukubaliane kwamba tufike hatua Watanzania tubadilike. Tunapoona tumefeli kitu, tunatakiwa tuwajibike. Kwa hiyo mimi kwa lugha ya taratibu na laini, mimi nawaomba viongozi wa Lipuli waitishe mkutano mkuu wa Lipuli wa wanachama, wajitathmini, waweze kuachia madaraka, wawaachie wengine waingie.
Alafu mdogo wangu Shukuru, kuna kitu karuka hapo. Alikuja aliingia akataka kuzungumza vizuri kwamba watu walisema ile timu ni mzigo kwao, wajumbe wa kamati ya utendaji, kwamba wakishafika mahali wakiandika barua kwamba sisi tunakaa pembeni, uchaguzi ungefanyika. Lakini hao wanaosema hivyo hawaandiki. Sasa kuna kitu fulani kama mnavyosema anakwepesha, kuna vitu anavijua. Sasa kuinusuru Lipuli hao waandike barua hizo
Na mimi ndio ninachosema kwamba
Waandike barua za kujiuzuru.
za kujiuzuru.
wajiuzuru yani wasi
Na kama sasa hivi wanasema wanafanya usajili, maanake watafanya hao hao ambao timu wameishusha. Unajua kuna madhara yake mbele.
Namba unayopiga inatumika.
Ni matatizo mdogo wangu Shukuru.
Ni matatizo katika mpira. Na haya matatizo ndio maana nilisema mwanzo kwamba unapoona kimoja kinaharibika, tegemea na cha pili kitaharibika.
Kitaharibika.
Kabisa.
Kushuka kwa Lipuli kutafanya mdororo wa soka mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hakuna timu itakayopanda.
Yeah.
Itakayonusurika
Ndio maana anasema kwamba hata sisi ni kushuka na kupanda na nini. Kwa sababu nini? Anaamini kabisa wao ndio walikuwa wako kileleni. Kwa hiyo wanaposhuka wao, maanake Iringa United itafutika, Panama itafutika,
Namba unayopiga.
itafutika. Mtwivila itafutika.
itafutika Mtwivila City itafutika. Lakini watu wangepata hamasa baada ya kuona hii timu imebaki pale juu.
Alafu mfano mzuri Mbeya sasa hivi wana timu tatu. Mwendelezo wao ule ule kwamba walishikamana.
Sasa hivi wao nani imeongezeka yetu.
Sisi tunashindwa nini? Tumeshusha zote nne.
Yeah. Tunamtafuta sasa Dr. Ali Ngara, yeye ni kiongozi wa chama cha soka mkoa wa Iringa. Baada ya haya ya bwana Majeki na wadau wengine jinsi alivyosema kwamba tuweze kuangalia sasa chama labda kina mkakati gani kuona chama kina mkakati gani kuona labda michezo mkoa wa Iringa inaendelea.
Halo?
Dr. Ali Ngara, habari za wakati huu?
Salama, hali yako?
Salama kabisa Ali Ngara, kwamba hapa ni Matukio Daima na upo hewani, kipindi ni Matukio Daima Spoti.
Ndio.
Kwamba kwanza tuweze kushukuru kwa jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya katika kuweza kuona mkoa wa Iringa kwanza umepanda ligi kuu kupitia timu ya Lipuli, timu ya Panama, lakini pia timu nyingi za mkoa wa Iringa kwamba ziweze kuonyesha mkoa wa Iringa kwamba ni chimbuko la soka. Hongereni sana katika hilo.
Oh, nashukuru, nashukuru pia.
Lakini pili, kwamba tumeona kwamba timu hizo ambazo tulikuwa tunazitegemea katika mkoa kwamba zimeweza kushuka zote kwa pamoja. Tulitaka kuweza kufahamu kwamba wadau wana hamu kuweza kuona tena ligi kuu, wana hamu kuweza kuona ligi daraja ya kwanza, wana hamu kuona ligi daraja ya pili.
Mm.
Upi mkakati wa mkoa wa Iringa ama nini kifanyike kuona kwamba michezo inarejea tena katika mkoa wa Iringa?
Ya, labda niseme tutaikosa ligi kuu, lakini ligi zingine tutazipata. Ligi daraja la kwanza tunayo, sababu Lipuli imeshuka itacheza ligi daraja la kwanza, na Iringa United imeshuka itacheza ligi daraja la pili. Kwa hiyo ligi zingine tutazipata kitaifa, tutakayoikosa ni ligi kuu, lakini niseme ni anguko kwa sababu tulitakiwa tu maintain hizi timu zote ziwepo, tuongeze timu kwenye ligi hizi zingine. Kwa hiyo tumepata anguko. Sasa mkakati uliopo ni kuona ligi kuu, maana hizi ligi zingine zipo na hasa hizi zingine zirudi kwa sehemu ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo cha kwanza tulikuwa tunajaribu kuongea na viongozi wa Lipuli juzi, jana viongozi wa Lipuli wamefanyia mkutano na wadau, pamoja na kwamba kikao kile walikuwa wanasema hakikuwa kina maamuzi, kwa hiyo hatuwezi kusema kinaweza kikafikia wapi, lakini sisi kama chama cha mpira kuna vitu tumeshaongea na Lipuli, tunasubiri utekelezaji, ambavyo naomba sasa hizi nisivitaje ni nini tumeongea, lakini vyenye nia ya kujenga na kutupeleka mbele. Kwa hiyo ni ushauri sisi tunatoa kama chama cha mpira, sisi ni walezi. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa vilabu nini vifanye, na kama vilabu vitashirikiana na sisi basi tuko tayari kuhakikisha tunaenda mbele. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tumeona yangeweza kutusogeza, tumeyafanya, tumeongea nao juzi na majuzi. Sasa tunasubiri kuona wao tayari uko kiasi gani. Kwa hiyo wakiwa tayari tutashirikiana, tutaenda vyema, lakini pia wana uhuru wa kuto kukubaliana na mawazo yetu na wakawa na mipango mingine, napo tutakubali na tutaangalia sisi mbinu gani nyingine tunaweza tukaitumia hata kusapoti hata eneo lingine ili mradi tukaenda mbele, kwa sababu si lazima tukaweka nguvu sehemu ambayo labda hatuwezi tukapata support. Kwa hiyo niseme tu ushirikiano umekuwa hafifu, na kikubwa ulichouliza kwamba tulipanda ukatupa hongera, lakini na saizi unasikitika ni kwamba kwa nini kumetokea anguko. Kwa hiyo anguko limetokana na mimi niseme mindset na sisi wenyewe tulivyokuwa mwanzoni. Wakati tunaingia kwenye madaraka tulikuwa tunataka vitu tufikie malengo.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, Warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.